Yako yani seriously, yani umeshawahi kubaguliwa? Yani kitendo gani ambacho umewahi kutendewa ukahisi ni cha kibaguzi na kikakufanya kabisa ujisikie vibaya?
Kitendo cha kibaguzi ambacho maybe nishai kufanyia nikahisi nimebaguliwa, sina kumbukumbu nzuri kama nishai kutana na kitendo cha kibaguzi maishani mwangu, isipokuwa maybe unajua kuna watu wengi na kuna watu wanaichukuliaga definition ya ubaguzi kwa engo nyingi tofauti.
Mm.
Tunaweza kadhani labda mtu akikutania labda kama labda kala yako au jamii yako au asili yako, labda huyu ni Mwafrika au huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu ni mzungu, huyu ni Mhindi, huyu ni Chinese, yani hivyo sijawahi. Lakini labda kama ingekuwa ni mtu labda kusema unabaguliwa labda kwa kutaniwa kala yako, maybe hiyo, lakini si kufeel kama ni ubaguzi. Sometimes nachukulia ni joke tu na yeah, unajua kama mtu ana cha kukutania anaweza akakutania kwa chochote kile. So sometimes vitu vingine nachukuliaga joke, sijai kufeel kama nafanya kitendo cha kibaguzi popote, lakini sometimes pia naweza nikashuhudia vitendo vya kibaguzi kwa watu wengine.
Oh yeah. Na vile ambavyo wasanii wenzako wanakuwa wanakutania labda mara kwa mara tena public, hii imeshawahi kukukwaza kwa namna yoyote ile kiasi ikakupelekea kuhisi labda una vipi hao wananibagua ama nini?
Zamani kidogo ilikuwa inanipa tabu na zamani kidogo ilikuwa inanipa changamoto sana. Nilikuwa sipendi kutaniwa na nilikuwa sipendi mtu kukejeli au kuongelea kala yangu vibaya.
Mm.
Yeah, sometimes unakuta ukaenda sehemu fulani mtu anakuta labda cheusi manga au anakutania chochote kile kinachotokana na kala yako.
Mm.
Ikanipa tabu sana yani. Yaani nilikuwa sijaizoea hiyo hali kutokana na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimekulia sana nyumbani, sio ni mtu nimekuwa na familia. Sikuwahi kuona dalili yoyote ya kibaguzi maybe katika mazingira ambayo nimekulia, na sikuwahi kuona mazingira yote ya mtu kukejeli au kukebei kala yangu. So kidogo ilinipaga tabu. Unajua kwa sababu tayari ushakuwa mtu wa watu, yani public figure, ina maana unakutana na watu wengi, unakutana na watu kibao kwenye jamii, na ukizingatia mimi ni artist, kuna watu wengi wananijua, hata wengine mimi siwafahamu. So nikajaribu kuyazoea na kuya adapt hayo mazingira mpaka leo hii tunaishi na watu wanazoea, lakini ipo.
Top 20.